Fernandinho anachonga minus maridadi kule mlangoni. Foden, amini usiamini, Foden jezi nambari 47, mchezaji ambaye ana mazoea ya kutumia guu lake la kushoto, anapiga kichwa maridadi, msikilizaji, kichwa kama hiki tumezoea anafunga mzee wa kazi Zinedine Zidane zama zake hapa Real, mzee wa kazi Karim Benzema, msikilizaji. Lakini amini usiamini, Foden anapachika goli kubwa kama ambavyo Kefa Nengo alikuwa ameniambia kwamba tips zinasema kwenye 1990-57 the next team to score ni Man City, na linafungwa bao kubwa. Bao hili linanikumbusha msikilizaji wangu mzee wa kazi AMOPE anakula kadi ya manjano Pep Guardiola kwa ushangilizi na kutumia maneno wakati anaiweka live kwenye FB. Kijana hapa Kefa Nengo Bosire AMOPE amekwenda na mtoto wa kike msikilizaji, amelala kwa mtoto wa kike na amemweleza mkewe kwamba wanakwenda semina ya walimu wakuu huko Mombasa. Kisha asubuhi wakati amebarizi barizi pale kwenye balcony, mtoto wa kike anatoka na gari la AMOPE anakwenda nalo salon. Huko salon, msikilizaji, anakutana naye mkewe AMOPE, naye anamuuliza gari ni la nani? Haya, wanaingia Real Madrid. Hii ni karamu ya magoli, hata hatujatulia msikilizaji, ni Vinicius. Real Madrid msikilizaji. Mzee kazi Fernandinho anafanya kosa baada ya kuzalisha goli msikilizaji, anafanya kosa, anaachwa kuchoka tiki. Vinicius anaingia golini, anapachika goli kubwa. Mtoto kutoka Brazil alimpiga chobo mzaa, baki amesinzia, anawaza kuhusu uchumi ataufufua vipi. Vinicius anapachika bao la pili. Tumeshuhudia jumla ya magoli matano kwenye mchezo huu msikilizaji, mchezo wa kupendeza, mchezo wa kufurahisha, mchezo ambao unayapa macho tabasamu, mchezo ambao kwamba hata ukitoka tu kwenda msalani unakuja kukuta buyu limebadilika. Kinachofanyika hapa msikilizaji, ni rafiki yangu wa siku nyingi sana, anaitwa Steven Mkangai, yupo kidato cha nne Ingote High School. Kisha anasikia harufu si nzuri, ni kama uvundo, anaamua kutema mate dirishani. Akitema mate yanaanguka kwenye uso wa principal.
Wanakuambia siku ya kufa kwa nyani miti yote huteleza. Wakati wa mauko ama kifo cha nyani, kila mti anapoparamia unateleza. Ghafla bin vu anakumbana mauti, na inavyoelekea kuna mabao mengi zaidi katika mechi leo.
Tunaweza fika manane.
Kuna mambo matatu nilizungumzia na yamejitokeza. La kwanza alipoingia Fernandinho, inasema kwamba Fernandinho
Mhm.
Blanda.
ukiangalia pesa yake na mtu kama Vinicius Junior, Junior bado ni mwepesi.
Naam.
Na alikuwepo Ake ulitaja kwenye benchi,
Naam.
Ukiangalia alichokifanya inaonyesha kwamba kuna tofauti kubwa sana. Kisha nikasema kwamba the next team to score ipe Man City, kisha the next player to score mpe Vinicius Junior. Nafikiri kwamba hilo kama uliangalia upande wa Real Madrid limeweza kutokea. Kwa hivyo mpaka sasa mechi kisha hivi Man City wako nje, kwa sababu itabidi kule kwingine wafanye mambo ambayo Eric Ombuko anafanya wakati huu, la sivyo watakuwa naaga mashindano
lakini itabidi ikisha hivi Real lazima wafunge bao, ndio yawe 3-3.
kule kwao. Nasema lakini utakuwa na upper hand, yani utakuwa ni mkono juu ama utasemaje?
Lakini Man City tunaijua. Man City ni kama Man U hao majirani zao,
Mm.
Hawamiliki
kufungwa bao huwa
wale kufungwa ni kama ibada. Jamani, naomba ni kama moja kwa moja, kama ni mwekezaji live bet ya Mozzart Bet kwenye www.mozzartbet.co.ke upate ushindi. Real ni 31 sasa.
Ati bado hapo sasa mate kwenye uso wa principal. Jealous Mwata.
Kwa hiyo mambo yanakuwa ndivyo jamani, unakuta kwamba kila kitu kipo sawa sawa pale kwa mwekezaji. Man City atapata wataongeza bao. Lakini wasikubali kufungwa.
Na Guardiola alikuwa amesherehekea sana bao la tatu, alijua umuhimu wake ilipokuwa 3-1, sio?
Alisherehekea.
Hii Man City, unajua Man City kuna mtihani ambao wanakosa kufanya ni kushika watu wawili tu. Watatu Vinicius, Karim na Luka Modric.
Vinicius, Karim.
Na Modric, naam.
Ukishika wale watatu umeua timu yote. Sababu Toni Kroos bila Modric ana nguvu kabisa, na vote nafikiri kwamba wale wachezaji wa kuwashika ndio hana kabisa. Angetafuta mtu amweka Firmino katikati ya uwanja, lakini wote vile labda Ike Gundogan aje wakolee pale katikati. Hapo kuna lugha gongano kwa Man City.
Haya, mpira unacheza faul ile kuelekeza mlango wa Man City. Foden amecheza visivyo, anaomba msamaha.
Naambia refa sio kumgusa hata kidogo. Unajua na mwingine Zaha alikuwa mpiga mtu kofi, anasema refa si kutumia mkono.
Zaha na matatizo mengi yule kijana.
Na kuna unajua kuna video inaonyesha kwamba umemkwaruza mtu.
Mm. Uone yule Zaha kila ukimwona. Kuna Richarlison pia yule wa Everton.
Hayo tofauti wale Richarlison kwamba ndio mwingine.
Mm.
Richarlison.
Anasema AMOPE AMOPE AMOPE. Gotea Franklin Mtuma na Tomki Kimaita. Huyu ni Kadhare Isaac.
Mm.
Alikuwa mwanahabari mwenzetu hapa, lakini wakati huo ni pale Kiganjo atoa mafunzo ya askari pale Kiganjo.
Mm.
Asante sana pia rafiki yangu na mwalimu wangu wa shule msingi Mwalimu Jomo Injendi Nyikuri anasema kwamba yuko nasi pia.